Nakwambia Gervas Morris, ukiacha dabi ya Simba wale ilifungwa goli 5. Ile dabi ya kishana nayo. Ukiacha na hii ya juzi ambayo iliamua ubingwa wa Yanga, ile ambayo alifungwa goli 2-0. Dabi zote Simba walistahili kushinda. Kwa utengenezaji wa nafasi ambao walikuwa wanafanya. Dabi zote walikuwa wanastahili kushinda. Kwa nini hawakushinda? Quality ya wachezaji ilikuwa ni ndogo kwenye kufanya maamuzi ya mwisho. Ndicho kilichotokea juzi. Sasa hii ni sehemu ambayo ilitakiwa kurekebisha toka dabi ya 5, lakini bado ukiangalia wachezaji ni wale wale ambao wapo. Waliokuwa wanakosa kipindi kile ndio hao ambao wako mpaka sasa. Na niwaambie tu, mwalimu alilalamika. Wachezaji ambao walikuwa na inasemekana lakini wameenda kwa mpinzani wake. Sawa eh? Mwalimu alizungumza kuhusu X factor player mpati kwenye kikosi chake. Na wakati ule tayari usajili ushaisha. Kwa nini mwalimu alikuwa anazungumza? Halafu baadaye tukaja kuona mwalimu anazungumza kwamba tayari nina X factors wengi kwenye kikosi changu. Unaona tu kuna shinikizo ambalo tayari alikwenda kulipata. Lakini mwalimu aliweka wazi kabisa kwamba anahitaji mchezaji ambaye anaweza kuamua matukio muda na wakati wowote. Sawa sawa, lakini hakupata. Na baadaye naona mwalimu amekaa akafanya analysis, akafanya evaluation ya kile kitu ambacho anataka kukifanya, sehemu alipo, na ikibidi amepata ofa nono, ofa kubwa ukikwenda kufundisha X factors player wengi kwenye timu moja. Kwako na kwa nini siende kuandika historia nyingine mpya? Kwa upande wangu mimi niuliza kuhusiana na uamuzi wa Fadlu Davids, mimi naona amechelewa sana.
Alikuwa amechelewa. Basi sawa Yasini, mimi nikushukuru sana kaka.